Miaka 10 Simba sio jambo la mchezo mchezo eh?
Kwa club zetu jinsi zinavyofanya usajili, kila dirisha anasajili wachezaji 10, 12. Ya, sio jambo la mchezo.
Kwa Mzamiru Yassin Said Selemba anahitaji pongezi ya kutosha kweli kweli.
Exactly.
Miaka 10 sio mchezo kaka.
Yaani
Miaka 10 kwenye klabu ya soka ya Simba
mchezaji kwenye klabu yoyote ambayo system yake ya usajili haieleweki, project yake haieleweki na amekaa miaka 10, I'm telling you, anahitaji heshima kubwa sana sana sana.
anahitaji kupongezwa Mzamiru Yassin Said Selemba. Miaka 10 pamoja na Mohamed Hussein pia kakaa miaka zaidi ya 10 eh?
Yeah.
Yeah.
Mohamed Hussein, Mzamiru, Mkude
Mkude naye pia zaidi.
Mkude naye.
zaidi ya miaka 10.
Yeah.
Mwingine nani? Aishi miaka 5, 6, 7, 8.
Mm.
Yes.
Misimu mingapi?
Anagusagusa kwenye anavuka miaka 5 anaishi.
Anavuka 5 eh?
Mm.
Tokea 2018 mpaka
Aishi. Ni mingi.
Yeah.
Miaka inafika 7, 8. Mwingine Shomari Salum Kapombe, yes.
Kapombe still na yeye amekaa kwenye ubora muda mrefu. Kati ya wachezaji ambao pia wamedumu kwenye mpira kwa muda mrefu ni John Bocco.
Shomari Salum. John Raphael kwa muda mrefu akicheza club mbili tu eh?
Yeah. Azam na Simba.
Azam na Simba. Simba amekaa miaka
JKT Tanzania bwana, msahau bwana, mchezaji JKT Tanzania.
kwa muda mfupi.
Kumbuka Kigi Makasi. Kigi Makasi kuna mechi ya FA nafikiri nilimuona na timu ya Mkoani. Kucheza mchezaji kutoka miaka hiyo ya 2010 na mpaka leo hii bado anaendelea kukaza vile vile. Mara nyingi ni nidhamu tu ndio inasababisha wachezaji wa namna hii kudumu kwa muda mrefu.
Sio jambo.
Nidhamu na kutambua pia umuhimu sio ni wako wewe peke yako, na wachezaji wenzako pia nao pia wana umuhimu mkubwa. Kwa hiyo ukionyesha ushirikiano kwao, wanakusaidia kuendelea kubaki kwenye soka kwa muda mrefu zaidi.
Lakini pia nafikiri hawabaki kwa muda mrefu kwa sababu pia aina ya viongozi, aina ya projects haziwafanyi wao wakadumu kwa muda mrefu. Walimu wanabadilika, projects zinabadilika, viongozi wanabadilika. Kwa hiyo kuna wakati mwalimu anamuondoa mchezaji sio kwa sababu ni mchezaji mbaya, ni kwa sababu haingii kwenye falsafa yake mpya aliyokuja nayo.
Kwa hiyo Mzamiru ni noma, anaingia kwenye falsafa za walimu, kila anayekuja anaingia.
Yes, nafikiri kati ya wachezaji ambao wamekuwa wana bahati au kwa namna ya wachezaji wao wanaweza kacheza na kocha yoyote, Mzamiru, Kibu Dennis ni kati ya wachezaji ambao ukiwapatia system, nataka ucheze hivi, watacheza wanavyotaka. Mzamiru ni box to box. Uzuri wa box to box maana yake ana awareness kwenye maeneo mengi ambayo anakuwa anakanyaga. Kwa ukimwambia kwamba bwana mimi nakupa freedom, atakupa hicho anachokitaka. Lakini issue nyingine pia ni namna ambavyo yeye mwenyewe binafsi anamwaga jasho lake lote uwanjani. Kwa hiyo mwalimu anapenda kuona pia mchezaji ambaye anajitoa kwa uwezo wake wote. Unaweza ukawa sio bora, huna kipaji kikubwa, lakini hard working yako ni kiwango chako cha kazi unachokionyesha ndani ya kiwanja, mwalimu akaona kwamba ana nafasi ya kupatia hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi nafikiri Mzamiru ni kati ya wachezaji ambao ukiachana kwamba ana kipaji, lakini pia ni mfanyakazi ndani ya kiwanja. Kwa kila mwalimu akija atakupa nafasi kwa sababu anajua kuna vitu utavifanya extra kuliko wachezaji wengine.
Nafikiri kwa miaka ambayo amecheza pia ametoa somo la namna ambavyo watu wanavyopaswa kubadilisha mitazamo yao kuhusu kiungo wa kuzuia anavyokuwa uwanjani. Sisemi kwamba ni pase ni kiungo wa kuzuia, ila ule ubora wake jinsi anavyoweza tunasema kukata ile mianya ya pasi kwa timu pinzani, namna anavyoweza kwenda kuingia kwenye uvungu kwa ajili ya kuchukua mipira kwenye himaya za wapinzani. Pia amedhihirisha kwamba anaweza akazifanya kazi zote kwa ubora mkubwa, lakini pia ana skills za kutosha za kuweza kumfanya yeye kudribble mpira kutoka katika nusu ya kwake yeye ya timu yake kwenda katika nusu ya mpinzani, lakini pia ana jicho la kutoa pasi ambayo inaweza ikasababisha madhara. Kwa hiyo katika viungo ambao amecheza katika soka la Tanzania wazawa, Mzamiru ametoa somo kubwa sana, na huu muda ambao ametumia pia kucheza soka kwa muda mrefu zaidi, pia anaendelea kuwaonesha kwamba vijana kwamba inawezekana pale ambapo akiamua, licha ya kwamba ujio wa wachezaji wageni unaonekana ni kama unawabania wakati mwingine wazawa, lakini ujio wa wachezaji wageni ndio unafanya wachezaji kama kina Mzamiru waendelee kuperform katika ubora wa hali ya juu. Huwezi kuamini ya kwamba Mtibwa Sugar watu wanaichukulia poa, lakini Mtibwa Sugar mimi naichukulia kama ni Ajax ya Tanzania, vile ambavyo wanavyoweza kumchukua mchezaji katika level za chini kabisa na kipaji chake alichokuwa nacho na akampa platform ya kuonesha huo uwezo wake kuchezea mpira, zaidi tu ya kwamba tunaweza tukakupa kazi ya kufanya uwanjani, lakini tuoneshe na kitu gani ukiwa na mpira sasa. Kwa hiyo ndio huyo Mzamiru, utampa majukumu atatimiza, lakini akiamua kufanya kazi yake yeye kwa vile anavyotafakari kichwani mwake, anaweza kukupa kitu bora sana uwanjani.